Karibu mtazamaji wa Zone Media, uko nami tena Victor Moshi. Kufuatia kifo cha mwandishi wa habari wa Al Jazeera anasalsharif ambaye ameuawa akiwa pamoja na wenzake kufuatia shambulizi la Israel lililoweza kulenga hema lao ambalo walikuwa wakijihifadhi, huku wakiendelea na utaratibu wao wa kuweza kuripoti taarifa mbalimbali juu ya vita kati ya Israel pamoja na Hamas katika ukanda wa Gaza. Kufuatia kifo chake, mijadala mingi sana iliweza kuzuka duniani, lakini vile vile Al Jazeera walilaani vikali, shirika la kimataifa la kutetea haki za kibinadamu duniani Amnesty International pia liliweza kulaani vikali, lakini vile vile Israel iliweza kudai kwamba anasalsharif alikuwa ni miongoni mwa viongozi wa kundi la wanamgambo la Hamas, huku akijificha chini ya kificho cha uandishi wa habari katika shirika la Al Jazeera lililoko Doha nchini Qatar. Jeshi la ulinzi la Israel limekuja kuleta ushahidi ambao wameweza kuvujisha picha ambazo zinamuonyesha anasalsharif akiwa na viongozi wa Hamas. Taarifa inasema kwamba jeshi la ulinzi la Israel maarufu kama IDF limeweza kuvujisha picha na video zinazomuonyesha mwandishi wa habari wa Al Jazeera anasalsharif ambaye aliuawa jana usiku akiwa amekaa pamoja na viongozi wakuu wa Hamas akiwemo kiongozi wa kisiasa wa kundi hilo Yahya Sinwar. Yahya Sinwar huyu ni kiongozi ambaye tayari alikwisha uawa na jeshi la Israel kufuatia mashambulizi ambayo yalikuwa yakilenga katika maeneo mbalimbali, ambapo naye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa ni mlengo na waliweza kufanikiwa kumuua. Katika picha hizo Anas anaonekana akiwa katika mazungumzo ya karibu na viongozi hao na hata kupiga selfie akiwa pamoja nao. IDF imedai kuwa uhusiano huu ni uthibitisho kwamba Anas hakuwa tu mwandishi wa habari bali pia alikuwa na uhusiano wa karibu na uongozi wa Hamas, ambapo msemaji wa IDF alifafanua kwa kusema kwamba hii ni picha halisi ya mtu ambaye anajitambulisha kama mwandishi wa habari lakini anakaa na kuzungumza kwa karibu na viongozi wa kundi linalotambulika kimataifa kama kundi la kigaidi. Ni gaidi pekee anayekaa na magaidi. Taarifa hiyo ilisema ya msemaji wa IDF ambapo alifafanua kuhusiana na picha hizo. Picha hiyo inamuonyesha anasalsharif akiwa kwenye tabasamu la kipekee, ambapo akiwa na kiongozi huyo ambaye Yahya Sinwar ambaye tayari amekwisha uawa, lakini vile vile alikuwa na kiongozi mwingine pembeni ambaye kwa sasa hivi bado anahudumu kama kiongozi katika kundi hilo la wanamgambo wa dola ya Kiislamu la Hamas lililoko nchini Palestina. Kufuatia hatua hii, picha ziliweza kuzua mjadala mkubwa katika mitandao ya kijamii na vyombo vya habari, hususani kuhusu nafasi ya waandishi wa habari katika maeneo ya migogoro na iwapo kuwa karibu na chanzo cha habari kinachohusishwa na ugaidi kunaleta maana kwamba mwandishi huyo ni sehemu ya kundi hilo. Lakini vile vile hadi sasa shirika la habari la Al Jazeera halijaweza kutoa kauli rasmi juu ya madai ya Israel kwamba anasalsharif alikuwa ni kiongozi wa Hamas, lakini imekuwa ikishikilia msimamo wake kwamba waandishi wake wanafanya kazi ya kitaalamu ya kuripoti kinachoendelea bila upendeleo wa kisiasa. Tukio hili limejiri kati ya mvutano wa Israel na Hamas ukizidi kuendelea kwa kasi, ambapo Israel imeripotiwa kuendelea na mwendelezo wake wa kuweza kuua waandishi wa habari, ambapo Israel pia imeweza kutoa mkeka zaidi ya waandishi wa habari kama 270 hivi ambao wameuawa tangu vita hivyo kuweza kuanza. Lakini hofu kubwa inazidi kutokea juu ya kifo hiki ambacho kimeweza kugusa maelfu ya watu kutokana na uhodari wa anasalsharif alivyokuwa akifanya kazi, lakini vile vile kujituma kwake na kutetea raia wa Palestina katika ukanda wa Gaza. Wengine wamesema kwamba labda kutokana na situation ya waandishi wa habari kuweza kufika kila sehemu, yawezekana labda ilikuwa ni miongoni mwa picha ambayo iliwakutanisha katika kazi, lakini sio tu kwamba alikuwa ni miongoni mwa viongozi wa Hamas. Lakini Israel haikuishia hapo, ikaenda mbali zaidi. Toka hapo jana, kabla haijaweza kuvujisha picha hizo, iliweza kuvujisha pasipoti ya anasalsharif. Pasipoti hiyo ilikuwa inaonyesha kwamba picha yake akiwa amevalia vazi lake la uandishi wa habari likiandikwa press, lakini tarehe yake ya kuzaliwa, namba ya kijeshi, namba ya kitambulisho, lakini tarehe ambayo alijiunga na Hamas, lakini vile vile sehemu ambapo anafanyia kazi, lakini kwenye upande wa mwisho imeonekana sehemu ya kitengo chake. Sasa hapa nakusomea Anas Jamal Al-Sharif, pasipoti yake upande wa kulia kuna picha yake, lakini date of birth, tarehe ya kuzaliwa tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 1996, lakini military ID number, namba yake ya kijeshi ni 305342, ID number, namba ya kitambulisho ni 402504591, Lakini enlistment date of Hamas, tarehe ambayo alijiunga na wanamgambo Hamas ni tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 2013. Lakini pia organizational affiliation Hamas East Jabalia Battalion. Lakini kwenye upande wa uongozi position held, yani cheo chake ni kwamba ni head of terrorist cell in Hamas guided rockets platoon who posed as a journalist, kwamba ni kiongozi wa kikundi cha kigaidi ambapo yeye anasimama kama ni kiongozi wa kuongeza rocket zote kwenye platoon yake, ambaye anakaa kama vile ni mwandishi wa habari. Sasa IDF baada ya kuweza kuvujisha pasipoti hii, basi ikaweza kutoa taarifa na watu wengine walibaki midomo wazi, wengine wakibaki wakishangaa kwamba inawezekanaje kwamba mwandishi wa habari anajiunga kuwa ni miongoni mwa viongozi wa kundi la kigaidi katika ukanda wa Gaza. Kifo chake kimewafanya watu wengi wakae kwa password, hususan waandishi wa habari walio katika ukanda wa Gaza, huku wengine labda wakishirikiana na upande huo wakiwa na hofu huenda ikawa ni hatari kwa upande wao kutokana na hiki ambacho kimeweza kutokea. Of course ni maswali yasiyokuwa na majibu juu ya hatma ya waandishi wa habari katika ukanda wa Gaza, huku idadi ya vifo ikizidi kuendelea kutokana na kile ambacho kinatajwa kwamba ni operation ya Israel ya kutokomeza kabisa kile wanachokiita ugaidi katika ardhi ya Palestina. Mtazamaji wa Zone Media, kuna vingi utaweza kuvishuhudia hapa, lakini cha msingi kabisa, kama bado hujaweza kusubscribe channel yetu, basi nikusihi tu wakati ni huu wa kuweza kusubscribe channel yetu Zone Media, lakini kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare. Kuna vingi ambavyo tunakuandalia kuhusiana na mzozo huu wa Mashariki ya Kati unaozidi kukua, lakini jinsi gani Israel itakwenda kukonka maeneo ambayo imeyataja kwamba wanataka kuweza kutimiza 100% ya maeneo yote katika ukanda wa Gaza, kuikalia rasmi kimabavu. Lakini kingine Israel ambacho inapigilia mkazo juu ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ni kwamba wao wanataka kuweza kuikomboa Gaza, bali si kuweza kuiumiza Gaza kiasi kwamba mataifa makubwa yakaweza kushuhudia madhara ambayo yanazidi kutokea. Lakini sasa kumekuwa kuna video mbalimbali ambazo zinazidi kusambaa zikionyesha raia wakipata shurba za kuweza kupokea mashambulizi mbalimbali ambayo kwa namna moja ama nyingine yanasababisha uhai wao kuweza kukatishwa pamoja, kuweza kukatishwa haraka iwezekanavyo. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo mashambulizi haya yanazidi kuleta vilio, lakini yanazidi kutengeneza hofu kwa raia wa Palestina, lakini vile vile hususan ukanda wa Gaza bado unazidi kuwa katika hali tete, ikiwa tu sasa hivi magofu yanazidi kuendelea. Dunia itamkumbuka Anas al-Sharif kwa uhodari wake wa kuweza kuripoti, lakini vile vile kuna vingi vya kujifunza kwa waandishi wa habari ambao wanazidi kuchipukia katika ukanda wa Gaza wakiendelea kuripoti kwamba wakae katika tahadhari kubwa ya hali ya juu. Bado pressure ni kubwa juu ya waandishi wa habari katika ukanda wa Gaza, lakini tusubiri tuone hadi mwisho wa siku mambo yatakwenda vipi. Cha msingi tu salia nasi kila siku. Jina langu naitwa Victor Moshi.